They have used this food.
Mtazamaji, porridge hapo imetajwa lakini si borage, ni porridge, yani uji ule ambao unaopewa watoto. Kwingineko, vikundi vya ushirika na akiba na mikopo vya Baraka Yetu vinaongoza katika kubadilisha taswira ya kifedha hapa nchini Kenya kwa kuwahimiza ama kuhimiza utamaduni imara wa kuweka akiba miongoni mwa raia wake kwa lengo la kuwawezesha watu binafsi kupitia elimu ya kifedha na chaguo za akiba zinazopatikana. Vikundi vya ushirika wa akiba na mikopo vya Baraka Yetu vipo tayari kuleta maendeleo ya kiuchumi hapa nchini Kenya. Haya yalizungumzwa katika hoteli moja hapa jijini Nairobi na afisa mkuu mtendaji Thomas Osoro ambaye alisema kuwa lengo lao ni kuhamasisha ushirika wa wanachama katika vikundi vya ushirika wa akiba na mikopo.
In the area of technology, we have done so well because we have a system that is vibrant, that is up to standard, that can allow members to transact from wherever they are in the country and even outside the country, that is abroad. So when it comes to our services, we have improved technology-wise. For our members are able to get services at their comfort.
Our goal going forward for us to be sustainable is do more member engagement, more member capacity building, for them to be updated on how they can be relevant in this unpredictable environment of so many changes in terms of financial changes.
Those who have doubts, they need to know that now there is confidence because we are on the ground, we are regulating the SACCOs, including this one is also a member of SASRA. Because when they get to 100 million in terms of deposit, we graduate them. We are there as a government to supervise. SASRA is also there as a government to regulate them.
When members join cooperative like Baraka Yetu today, what they are given is an opportunity to regularly save, because for you to be able to patronize the services, the credit services, you need to be an active member. And for you to be an active member, then it means so regularly, it could be monthly, it could be weekly, you have to save something. And as you know, His Excellency the President has been at the forefront of encouraging the saving culture amongst Kenyans.
Serikali ya kaunti ya Tana River imetia